Milioni pasi milioni kakangu, sina shaka la nini.
Bwana, jana mmetolewa sasa, manake malengo yenu ya hamjayafikia vipi?
Mna malengo yetu yametimia. Target yetu ilikuwa ni kuingia robo finali, hii nusu finali ilikuwa kama bonus. Vijana wangu wamepambana, wamejituma, nafikiri kila mtu umeona kikosi changu, mwalimu wetu Pablo amecheza staili ile ambayo kwa kweli mimi mwenyewe sikuitegemea. Timu imecheza, yani wachezaji wote wamejituma kwa kadri ya uwezo wetu. Ishara tunashukuru timu leo imerudi salama. Tugange ajayo Isa Dede chumvi ya mawe.
Ndio, jana mmecheza pira gani? Maana tunaona jana hamjapiga pira lenu zile mipasi mipasi mingi sana yani.
Jana lile pira lilikuwa prison style, urekebishwaji wa tabia. Wale jamaa isitoshe nafikiri wenyewe kwanza walijua sisi kule tukienda na sio wale hata jamaa wale mashabiki wale mseto wale raia mseto wa Tanzania. Kila ulikuwa ukikutana naye mtu anakuambia kule mnaenda kula 5, mnaenda kula 6, mnaenda kula 4. Kumbe hakujua kwamba Simba hii ya sasa hivi ni ile nyingine kabisa, imebadilika, imebadilika mno. Kwa tulicheza mpira mzuri na dunia nzima imeona. Nafikiri kipindi kile mechi muda ule tu jana inachezwa, Afrika nzima ilikuwa inaangalia game. Wengi wameenjoy Afrika, wamefarijika, wamefurahi kupita maelezo. Kwa kweli yani mimi mwenyewe kwanza sikutegemea kama kweli tungecheza mpira kama ule alafu ugenini. Tumebadilika mno, tumebadilika mno, tumebadilika mno. Kaka Isadi, tumefurahi sana, nimefurahi sana.
Na wakati mnacheza kule mashabiki wa Simba walikuwa uwanjani wengi, ulisikiaje wakati unawaona, wakati unawatazama?
Kutokana na kiwango cha Simba sasa hivi nafikiri dunia nzima nilikuwa nakwambia ninyi mlikuwa mnafanya fanya masiara. Kila mtu atakuwa anaipenda Simba na nyimbo zetu sisi tutakazokuwa naimba wote watataka kuziimba. Kama yeye hawaamini macho yao sasa hivi kila mtu atataka kuimba tu nyimbo aimbe, maana Simba sisi ndio waanzilishi wa hiko kitu. Na isitoshe hata kuna mechi moja niliangalia, sio alikuwa Al Ahly sio na nani wale. Nao washabiki wa Simba nao walikuwa wengi, walikuwa wengi, walikuwa wengi. Yaani kwa dunia nzima, kwa Afrika nzima Simba tuko wengi kakaangu, tuko wengi mno. Kwa hiyo ni yote kwa yote, hii ni kutokana na wana Simba sisi kumtanguliza sana Mungu mbele, ndio anatuonyesha kitu gani cha mbele safari jinsi kinavyokuwa. Isa Dede chumvi ya maji.
Ndio.
Tumeenjoy, tumeenjoy mno, tumeenjoy mno.
Mmerejea sasa katika ligi kwamba mnaenda kukutana na mtani wenu ambaye anaongoza ligi na hadi sasa hivi ni unbeaten, akamatiki moto wake Yanga.
Kule tushamaliza ile shughuli ile ya kikubwa, tumerudi hapa kwenye shughuli yetu ya kitotototo, sio kubwa kivile, wenyewe tunaijua jinsi mpira unachezwaje. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwamba eti tunawaambia habari ya mtani. Mtani kwenye mpira hayupo. Yule mtani kaka Isa Dede chumvi ya mawe, yu kazi yake kubwa sana ni kuchunga ng'ombe, hilo halina ubishi. Wanaonekana wanachunga ng'ombe, na leo nafikiri mlimuona Masai yule mmoja pale, wao walikuwa wanajionyesha kwamba yeye kazi yake kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na wote, kuhusu ligi yetu hapa tunaijua tunacheza kwa mpira wa staili gani, tutapata matokeo mbele ya safari. Mimi kama yule mwanafunzi wa Yesu Tomaso, mpaka mwisho wa safari ndio nitahakikisha timu iko vipi. Sina wasiwasi na yote kakangu Isa Dede chumvi ya mawe.
Vipi vazi la Manara unalizungumzia vipi? Una kipi cha kusema juu ya vazi ambalo amevaa leo, ubunifu wa hali ya juu?
Ile vazi kwa kweli mimi mwenyewe nimeona amelivaa. Sasa mimi alichonishangaza, yale vazi alilovaa Wamasai wa kiume hawavagi vile, wanavaa wale kina mama yoyo. Sasa pale nikashangaa, hamna Masai ambaye anaweza kavaa vazi Masai mwanamme akawa na mashanga shanga mengi, na nikasema sasa huyu ana maana gani kwamba anavaa yale mashanga mashanga kama yale mavazi ya kina mama yoyo? Ana maana gani? Pale kidogo ndo alinichanganya mimi. Sija kumuona Masai mwanamme akavaa shanga style ile pale. Pale ndo kidogo kanichanganya mimi. Sikuelewa kwa nini ameamua kuvaa zile shanga zile kama wale wanawake wale wa Kimasai pale wakina mama yoyo. Sijajua alikuwa na maana gani. Labda mwenyewe ukimuuliza anaweza kukwambia kwa nini aliamua kuvaa vile vazi la kike la Kimasai. Sijajua alikuwa na maana gani kakangu Isa Dede chumvi ya maji.
Ndio, cha mwisho unawachaje na una nini cha kusema?
Mimi sina cha kusema, tunachowaambia wana Simba kwa kweli nawashukuru. Tumepambana kwa dua, dua zetu zimefanya kazi mpaka hatua yetu tuliyofikia, sio mbaya. Tumejulikana Afrika kwamba Simba ni sio timu tena ile ya kubeza kama ile miaka zamani, ukienda ugenini unapigwa tu za kutosha. Sasa hivi hakuna, tuna wachezaji wenye ubora kama ukiangalia kina Paul Nonga Banka ambaye mimi nimempa jina la mjumbe, unafikiri wajumbe unaelewa katika chaguzi zetu jinsi wanavyofanya yale mambo. Yaani umoto wa wana Simba sasa hivi tuliowasha, huu moto ni mkubwa sana, ni moto mkubwa sana. Wakuzima kwa kweli Isa Dede chumvi ya mawe hakuna. Wakuzima umoto hakuna, moto hakuna. Labda zile faa za bandari za kwa kina Eric Hamisi wa bandari ndio kidogo zinaweza zikazima moto.
Hata Yanga tarehe 30.
Wapi kaka? Nishakwambia hawa na yani sisi target yetu sasa hivi tunajua mwezi wa 8 tunaanza tena mashindano ya kupanda aeroplane. Yani sisi tushazoea tena kupanda aeroplane. Tunapanda aeroplane, aeroplane, si unajua wao watacheza klabu bingwa na sisi tutacheza klabu bingwa. Tutaona wa kwanza kurudi nani? Wale mapema tu, mapema. Hawana kitu wale kaka, wale chali. Mapema tu, mimi na uhakika timu tuliokuwa nayo, wachezaji wenyewe wanajijua kabisa kwamba sisi target yetu tunahitaji kitu gani. Mimi huwa sitembeagi usiku wa manane kama hivi kwa ajili ya kama hivi. Kutokana na wachezaji wangu wamefanya kazi nzuri, imependezesha, ndio maana unaniona kakangu Isa Dede. Tuko vizuri mno. Yani yote kwa yote tunachoambiwa wanasema tuendeleze mshikamano wetu ule ule.
Tusiwe na wasiwasi wa aina yoyote ile. Kwale ya mwezi njiwa, sio na wasiwasi wa aina yoyote. Wale hawatoki, hawatoki. Mimi na uhakika wale hawatoki kaka Isadi. Mimi na uhakika wale hawatoki, hawatoki hata kidogo. Tuko vizuri, tuko vizuri mno. Tunajiamini, tunajiamini. Tutapiga.